Tusiwe wanahabari ambao wanabomoa jamii yao, tusiwe wanahabari ambao ni kichocheo cha kuibua taharuki na migongano ndani ya jamii zetu na serikali na wananchi wake, bali tutumie hekima, busara, na pale ambapo nahisi kuna habari hujaifahamu vizuri, hakuna ubaya wowote jamani, hakuna aliyezaliwa kujua. Kuna sisi wanahabari, kama kuna jambo ambalo bado hujalifahamu vizuri, wala usione tabu, nenda kaliulizia ili uandike taarifa iliyo sahihi. Na kwenye masuala ya kuandika takwimu, kwa mfano, kama unajihisi kiongozi amezungumza takwimu hukuzipata vizuri, chonde chonde, bora usiandike hiyo takwimu, kwa sababu ukiandika maana tunasema unakwenda kumislead jamii nzima. Wewe umeandika 5,000, kumbe kule ilitaja 50,000. Sasa mtu anaanza kujiuliza which is which. Nadhani hapo kwa kama kuna kitu hujakifahamu, serikali yenu ipo, viongozi wapo kwa ajili yenu, lakini kila mamlaka ambayo iliyopo ipo kwa ajili ya kuona inatoa taarifa zilizo sahihi, ili na nyinyi muandike kitu ambacho ni sahihi kabisa. Kwa hilo ningependa sana kukuombeni sana.